Kibinadamu ni lazima tuwashukuru sana kwa jitihada mlizokuwa mmefanya ili kuwa pamoja na kuwa karibu na sisi, na hakika tungeendelea kuwa ndani, mungeendelea kuwa karibu na sisi katika hatua zote. Asanteni sana. Niwape pole na wenzangu, tumekuwa treated kila mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa wenyewe pia tupeane pole, lakini tupeane zaidi hongera kuliko pole. Naomba nitamke tu kwamba mimi sina wasiwasi. Kama uhaini huwa unafanywa kwa namna hiyo, basi tutaufanya mara nyingi sana mpaka mtachoka kutukamata. Kama uhaini unatupeleka kwenye adhabu ile ambayo iko kwenye vitabu vya sheria, kwa maana ya kifo, hakuna anayeogopa. Yesu Kristu aliuawa, mnajua, ambaye namfuata yeye ni Mungu na ni binadamu, kwa sababu na wenzake katika lugha ya wakati ule ile pia iliitwa ni uhaini. Kama ninayemwamini ndiye Mungu wangu alikufa, mimi ni nani? Bali chukueni, tupelekeni kule mnakotaka, kama ni kukata shingo shikateni, kwa sababu na yeye aliuawa kwa kifo cha aibu, kutundikwa msalabani. Lakini Wakristo wanajua watu waliokufa wengi tu. Kuna mmoja ambaye huwa tunamtumia sana, yule binti ambaye alienda akacheza mbele ya baba yake akakata kiuno vizuri sana. Baba yake mfalme akafurahi sana. Baba askofu yuko hapa atanisaidia kama nakosea. Mfalme akataka kumfurahisha binti yake kwa kumpa zawadi, lakini mama yake akasema, omba kichwa cha Yohani Mbatizaji kwenye sahani, na akakatwa kichwa ikawekwa kwenye sahani, akapelekewa yule binti ili ampe mama yake kama zawadi. Kwa hatuogopi kifo, alimradi tunajua tunasimamia nini katika utumishi duniani. Hakuna kifo chenye heshima kama kufa kwa ajili ya kutetea nchi yako na kutetea rasilimali yako. Na labda mkitufanyia hivyo kweli, siku moja tutatangazwa watakatifu. Kwa mimi nitashukuru nikifikishwa huko, ili labda siku moja kweli nitaitwa mtakatifu. Katiba mpya na katiba bora, sio tu katiba, katiba mpya na katiba bora. Sasa ili nijenge msingi kwa muda mfupi sana, naomba niwapitishe kwenye maneno yafuatayo. Ninachosoma hapa, najua Watanzania wengi huwa hamtembei na katiba, lakini katiba siku hizi unayo, unaweza kutembea nayo mkononi mwako, iko kwenye simu zako tu, na nayoisoma hapa imetoka kwenye simu, na ninayosoma ni tafsiri ya Kiswahili. Kwa wale ambao hawafahamu, wakili hapa atanisaidia. Tafsiri inayotumika ya katiba sio ya Kiingereza, ni tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo ninasoma tafsiri ya Kiswahili. Kama kutakuwa na makosa kati ya hii na ile ya vitabu sina hakika. Kuna kitu kinaanza katika utangulizi wa katiba, ile kitabu chetu ukifungua mwanzoni kabisa, mwanzo kabisa mwa kitabu kile cha katiba imeandikwa utangulizi, misingi ya katiba. Na sababu kwa nini naanza na hii haya maelezo ya misingi ya katiba yanasomeka ifuatavyo: kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua, na naomba muandaline maneno, sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi, sio kuamua tu, tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, Mzingatie hayo maneno. Misingi mikubwa ya nchi: uhuru, alafu mjiulize kama uhuru tunao.
Hakuna.
Haki, mjiulize kama haki tunayo.
Hakuna. Hakuna haki.
Udugu, mjiulize kama udugu unao, kama sio propaganda na unafiki wa Chama cha Mapinduzi.
Hakuna.
Na amani, alafu mjiulize kama amani tunayo.
Hakuna.
Na kwa kuwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowakilisha wananchi. Mjiulize kama tuna bunge lililochaguliwa leo.
Hapana.
Uchaguzi wa 2020 mjiulize kama ulikuwa uchaguzi, na mjiulize kama uchaguzi wa 2019 ulikuwa ni uchaguzi. Lakini taarifa za mataifa yaliyoangalia uchaguzi wote ipo, ikiwa hata na taarifa za wale waangalizi wa ndani kama zinathibitisha hiki ambacho katiba yetu inasema kama tulifanya uchaguzi wa wabunge. Ndio maana pale tunapozungumza kwamba hatuna bunge, ndicho tunachomaanisha. Tunaweza kuwa na makaratasi ya katiba, lakini hatuna katiba. Na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba haki zetu zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa, na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Mahakama. Kwa hiyo hapa imesema bunge, tumesema serikali, tumesema bunge na tumesema mahakama, nguzo zote tatu za dola. Inamaliza ifuatavyo. Kwa hiyo basi, katiba hii imetungwa na Bunge Maalumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba muunderline hayo maneno. Na Bunge Maalum la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu inaendelea, kwa niaba ya wananchi, kwa madhumuni ya kujenga jamii kama hiyo, na pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia na ujamaa. Sasa nimesoma haya kwa sababu Watanzania hawaelewi maana ya katiba. Serikali inaelekea haielewi maana ya katiba. Vyama vya siasa havielewi maana ya katiba. Wakizungumzia katiba wanazungumzia uchaguzi. Katiba ni zaidi ya uchaguzi. Nimesikiliza juzi taasisi moja, najua wote mmeisikiliza, inazungumzia tume huru. Watu wanakufa, wewe unazungumza tume huru. Loliondo watu wanakufa, wanaondolewa kwenye ardhi yao. Kalilani kule Kigoma, sijui kama hata mnajua hilo eneo linaloitwa Kalilani, ni karibu na mbuga ya hifadhi ya taifa ya Mahale au Mahali.
Mahali. Mahali.
Wanafukuza, hawajui waende wapi. Watu wamegeuzwa kuwa ngedere katika nchi yao, lakini katiba inayozungumzwa ndio hiyo inayozungumzwa. Ndio maana nimeamua kuanza na lugha hiyo. Tofauti ya sisi Sauti ya Watanzania, tunataka katiba inayozingatia haya maneno yaliyoko katika utangulizi wa katiba yetu ya leo. Tokea katika nchi yetu ni kichekesho. Wananchi waliomba muda mrefu, kuanzia miaka ya 90 wanadai katiba ya wananchi. Hapa wanasema kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo kumbe sio wananchi waliotunga hii.
Kwa wale wanaojua historia ya utungaji wa katiba ya leo wanajua waliotunga ni mheshimiwa sana baba yetu Thabit Kombo, mwenyekiti wa tume, na baba yetu Pius Msekwa aliyekuwa katibu wa hiyo kamati ya watu 20. Kamati iliyopewa kazi ya kuandika katiba ya Chama cha Mapinduzi mwaka 77. Wakakaa chini wakaandika katiba ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi karidhika. Rais wa nchi kwa kuwa ni mwenyekiti wa chama akaridhika. Haya basi, na tuandikieni na ya nchi sasa. Kwa hiyo iliandikwa kama appendix. Kwa wale wenye appendix ambao walifanyiwa operation ya appendix kama mimi wanajua maana ya appendix. Lakini appendix ni kitu fulani kinaning'inia tu, sio kitu cha muhimu. Appendix ya mwili wa binadamu inaweza kuwa ni muhimu kuliko hizi zingine. Kwa hiyo katiba yetu iliandikwa kama appendix ya Chama cha Mapinduzi, wakati huo tukiwa kwenye chama kimoja. Wakati huo tukitoka kwenye marekebisho ya katiba, wakili nikikosea utanisaidia, ya mwaka 75 ambayo ilitoa kitu kinaitwa party supremacy kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Hizi bendera mnazoziona leo zinabebwa na wabunge, wakati huo ndio zilikuwa zinapepea kwenye magari ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Kwa hiyo wananchi hawajawahi kupewa nafasi. Wananchi hawajawahi kutengeneza katiba ya kwao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wametuambia, na mimi sitaipinga sana kwa sababu ukiwa mwanasheria mzuri huna sababu ya kupinga kitu kikifanyika na kikahalalishwa. Katiba hii ambayo ilitengenezwa watu 20, katiba hii iliyotengenezwa haikutengenezwa kama ilivyoandikwa na bunge maalum. Ni bunge la kawaida lile la CCM lilijigeuza likajigeuza kuwa bunge maalum. Wakili nakosea?
Sahihi kabisa.
Bunge lile lilijigeuza kwa maana ya kwamba wana CCM wale walijigeuza wakawa bunge maalum. Watanzania wote sio CCM. Mwaka 77 tafuta kwenye record CCM ni wangapi? Kama leo wanasema wako 12 milioni, wakati ule walikuwa wangapi? Wana uhalali gani wa kuclaim kwamba wao walikuwa na uhalali wa kuwakilisha Watanzania kuwatengenezea katiba? Na mimi siku zote nimesema katiba ni mkataba, katika lugha rahisi, baina ya watawala na wanaotawaliwa. Na mara nyingi nimewauliza, ni lini mwajiriwa anaondoka, anaandaa mkataba wake, anatafuta kazi ya kuwa mwalimu, anataka kuwa daktari, anataka kuwa mtendaji wa kata, anaandaa barua yake, anampelekea mwajiri, anamwambia mkataba wangu ni huu hapa, ni ajiri kwa mkataba huu. Hicho ndicho tunachofanyiwa na CCM. Serikali tunaiajiri sisi, ndio maana ya kura. Rais tunamwajiri sisi, ndio maana ya kura. Lakini hapa kilichofanyika ni kama ye rais anatengeneza mkataba alafu anasema niajiri mimi, asubuhi nitaingia ofisini saa 1:30, ameandika yeye. Nitatoka saa 10 jioni, ameandika yeye. Nitajilipa milioni 10, ameandika yeye. Yaani anayeajiriwa ndiye anaandika mkataba. Huo sio mkataba wa wananchi. Hiyo sio katiba ya wananchi. La tatu, katiba hii kwa record iliyoko bungeni, na mnaweza kwenda mkapekua Hansard, ilijadiliwa kwa saa 2 tu. Yaani uhai wa taifa zima, maslahi ya sisi wa Tanzania wote yanajadiliwa kwa saa 2 tu. Kama sikosei, waliojadili ule mswada bungeni, wale wabunge walioongea hawafiki hata, nadhani walikuwa 8 au 9 kama sijakosea.